Ee Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Atakayekaa katika hema lako. Ee Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Atakayekaa katika hema lako.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 22 ya mwaka wa Kanisa. Na leo Mama Kanisa anatuita ili tuweze kuwa watendaji wa neno, lakini sio wasikilizaji tu. Mara nyingi tunasikiza neno la Mungu, tunasikia amri zake, lakini mara nyingi hatutendi vile hiyo neno inavyotuambia, na hivyo hivyo hata hatuwezi kushika zile sheria ambazo tumejaliwa. Na ili tuweze kuepuka dhambi za mawazo na vile vile na yale yote maovu ambayo yanakuja ndani ya maisha yetu, ni lazima tuweze kuacha yale ambayo ni ya nje tu, alafu tuzingatie mioyo yetu, uhusiano wetu na Mungu, ili kile ambacho kinatoka ndani ya mioyo yetu kiwe tumekitafakari vizuri, kiko na chanzo chema, na hivyo maovu yote yale ambayo yanakuja katika maisha yetu yasiwe tu tunayasema yanatoka kule kwa nje, lakini kumbe ni mioyoni mwetu, ni vile ambavyo tunawaza na yale ambayo tunayawazia ya hayo hayo ambayo mara nyingi tunayatenda. Kwa hivyo tusipende mila tu na desturi, zile vitu ambavyo watu wanapenda kuziona ama zile ambao wanawazia, lakini tuweze kuingia ndani ya mioyo yetu, alafu tuone neno la Mungu linalotuonya, neno la Mungu ambalo linatufundisha, neno la Mungu ambalo tunaliishi katika sheria. Ndiposa mafundisho yake tukiyashika vizuri, tutaweza kupata hekima na akili. Ndugu zangu, tusiongozwe na mila na desturi, lakini tuongozwe na sheria za Mungu. Sisi ni taifa teule, sisi ni taifa la Mungu, hatuna Mungu mwingine ambao tunaweza kumlinganisha na Mungu wetu. Tukifanya yale ambayo yanampendeza, basi tutaweza kuwa na hekima na akili ndani ya mioyo yetu. Katika somo letu la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 6 hadi ya 8, na tunaona ili wana wa Israeli waweze kuingia katika nchi ya ahadi, ili waweze kumiliki nchi hiyo na waweze kuwa watu wa Mungu. Musa anawakumbusha mambo ya kuzingatia. Anawaambia kwamba ni lazima wasikilize neno la Mungu, ni lazima washike neno la Mungu, na ni lazima waishi hiyo neno la Mungu. Hizo sheria ambazo walipatiwa ni lazima kwanza wasisikilize, pili waweze kushishika, na tatu waweze kuziishi katika maisha yao. Na hiyo ndiyo maisha ya Torati, ili waweze kuwa taifa teule la Mungu. Na ndiposa yeye anawakumbusha kwamba hawana Mungu mwingine ambao wanaweza kumlinganisha na Mungu wao. Hakuna taifa nyingine ambayo inaweza linganishwa na taifa la wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa na Mungu mmoja ambaye alikuwa anawapenda, alikuwa anawajali, na hivyo hivyo alikuwa anaongoza katika kila hatua ya maisha yao. Na ili waweze kuishi vizuri, Musa anawakumbusha kwamba wasiongeze chochote katika hiyo sheria na wasipunguze kitu chochote katika hiyo sheria. Washike neno la Mungu, washike mafundisho yake. Na ndiposa Musa aliwaongoza katika kusoma na kuelewa zile vitabu tano tunasema za Musa, ili waweze kujua Mungu anasema nini na wao, zile sheria waweze kuwa mwongozo katika maisha yao. Na tunaambiwa wakati ambao walifanya hivi ama wakifanya hivi, walikuwa wapate hekima na hivyo hivyo akili. Ni ishara kuonyesha kwamba mafundisho ya Mungu ni hekima, mafundisho ya Mungu ni akili, sheria za Mungu ni hekima, sheria za Mungu ni akili. Ndugu zangu, sisi ni kama wana wa Israeli, tumepatiwa sheria, tumepatiwa neno la Mungu liweze kuwa taa ndani ya mioyo yetu. Tumepatiwa Mungu ambao hatuwezi kumlinganisha na Mungu mwingine. Hatuna, sisi ni taifa la kipekee.
katika wale ambao tunamsadiki huyu Mungu wetu. Lakini hebu tujiulize, mara ngapi ambao tumeshindwa kushika sheria za Mungu? Mara ngapi ambao tumeshindwa kufuata vile neno la Mungu linavyotuagiza? Linakualika uweze kupokea sakramenti, lakini umekataa. Inakualika uweze kushika sheria za Mungu, kila mara unasivunja. Umepatiwa neno la Mungu la kukuongoza katika msamaha, katika upendo, katika kutumikia na kusaidia watu wengine, umekataa. Umepatiwa mwongozo katika mawazo yako, umekataa. Wakati ambao umekataa haya yote, ni ishara kwamba umekataa hekima na akili katika maisha yako. Wewe sio taifa kubwa, kwa sababu yule Mungu ambaye anatuinua na anayetubariki umemkataa katika maisha yako. Kwa hivyo wewe sio taifa kubwa tena. Wewe umedharau hiyo neno, hauna akili, hauna hekima ya Mungu katika maisha yako. Na hivyo inamaanisha kwamba umekataa kusikiliza neno la Mungu, umekataa kulishika neno la Mungu na umekataa kuliishi. Kwa hivyo inamaanisha hata maisha yako hayatakuwa mbele wala nyuma, kwa sababu yale mema umeyakataa, umekataa kuwa na hekima katika maisha yako. Basi hebu jiulize, kama hayo yote umeyakataa, kwa kweli msaburi wa leo atakuwa na maana katika maisha yako? Ataweza kupatia changamoto katika maisha yako? Kwa sababu anasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika nyumbani mwako? Na hapo msaburi anatuambia ni mtu anayeenda kwa ukamilifu, ni yule ambaye anatenda haki, ni yule ambaye anasema ukweli moyoni mwake, ni yeye ambaye hakumtendea mwenzie mabaya wala hakumsengenya jirani yake, ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, wala hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Hekima ya Mungu inatuongoza tusifanye mambo mabaya. Sheria ya Mungu inatuongoza tuweze kutendeana mambo mazuri. Sheria ya Mungu inatupatia moyo katika maisha yetu. Je, hiyo neno la Mungu linakuongoza usitende haya yote msaburi ametuambia? Hiyo sheria ya Mungu na neno lake inatuongoza uweze kuwa taifa kubwa, familia yako iweze kuwa kubwa, imani yako iweze kuwa kubwa, matendo yako yaweze kumpendeza Mungu. Kama utafanya hayo, basi inamaanisha kwamba ile Injili ya leo ambayo tumelisoma kutoka mwinjili Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 8, 14 hadi 15, 21 hadi 23 itakuwa inakusonga katika mawazo yako, kwa sababu huyo mwinjili Marko wiki mbili, wiki nne zilizopita tulikuwa tunasoma Injili ya Yohana. Yesu analisha mitume wake na mikate, mwili wake na damu yake. Na saa hizi tunaona kwamba sasa tumerudia Injili ya Marko ambao tunalisoma mwaka wa kanisa, na yeye anataka kutufundisha na kutuelekeza kwamba tukikosa kushika sheria za Mungu, tukikosa kuangalia yale ya maana katika maisha yetu, yale maovu yataweza kutoka ndani ya mioyo yetu, taweza kutoa yale ambayo hayawezi kumpendeza Mungu. Anasema kwamba mioyoni mwa wanadamu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na ufumbavu. Haya yote yanatoka kwa sababu hatuna hekima, hatuna akili katika maisha yetu. Na ndiposa mwinjili Marko, Yesu anajaribu kujibu hii swali ambayo aliuliza, kwa nini hawa wanafunzi wako hawafuati sheria za Mungu? Kwa sababu hawa Mafarisayo na waandishi walikuwa wanafuata yale yote ambao kuwa wazee wao wamewapatia. Walikuwa wanashika mapokeo ya wazee wao na vile vile mila zote. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakufanya ama hawakufuata mapokeo ya wazee, bali wao walikuwa wanafuata vile Yesu alivyokuwa anawafundisha. Na Yesu anajibu kwa sababu Mafarisayo na waandishi walikuwa wanaanza kuwakemea wafuasi wa Yesu. Yesu akawajibu akawaambia kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hivyo Yesu anataka kusema kwamba hao Mafarisayo na waandishi kile ambacho wanakifuata sana ni mapokeo. Wanafuata kile ambacho kinawafurahisha. Wao hawafuati ndani ya sheria vile inavyosema. Na ndipo tunaona kwamba hata zile sheria walikuwa zile 10 walikuwa wameziongezea mpaka zikafika 613. Kwa hivyo Yesu anataka kuwaambia kwamba wao wanapenda kufuata zile mila na desturi, lakini hawataki kufuata hekima ya Mungu iliyoko katika zile sheria. Lakini hebu tujiulize hata na sisi, ni mara ngapi ambao tunapenda kutenda yale ambao watu wanataka kuyaona? Ama mara nyingi tunapenda kufuata mila na desturi, lakini unakuta kwamba hata sheria za Mungu hupendi kushika, ama kanisa vile inavyofundisha hutaki kufuata. Unaweza kukuta kwamba ukienda kwa mganga anakupatia masharti ya kufuata na unayafuatilia vizuri sana, lakini sheria za Mungu hata hutaki. Ama pale nyumbani, kwa sababu kuna mila za pale nyumbani, ukinunua paka ama labda ni mtoto aende kunyolewa, ama ukizaa mtoto lazima ufanye hiki na kile, ama ni mbuzi ama ni kondoo ambao umenunua lazima ufanyie hiki na hiki. Hizo mila tunapenda kuzifuata sana, hata kuheshimu yale yote ambao tuko nayo kama mila na desturi, lakini hata sheria za Mungu hatutaki kuzifuata. Sisi hatuna tofauti na Mafarisayo. Wewe ni kama Mfarisayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe tu unamfuata Mungu wakati wa Dominika, wakati wa Jumapili, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unafuata yale yako ambayo yanakupendeza. Unashikilia mila sana hata kuliko neno la Mungu, na hiyo ndiyo taha katika maisha haya yako. Mara nyingi unafanya yale ambao ni ya nje, watu hawawezi kukusifia, watu hawawezi kuona wewe ni mzuri, na Jumapili kanisani unajifanya mtu mwema, unajifanya mtu wa kupendeza, ila tu ni kwa nje tu. Na ndiposa anasema kwamba hawa ni kama tu watu ambao wanaosha vikombe kwa nje, wanafuata yale yote ambao wanasema, lakini moyoni mwako hakuna chochote. Mara ngapi ambao sisi hata sheria za Mungu zinatushinda, lakini tunajifanya kwamba sisi ndio wazuri. Unaona mtu mwingine anafanya mema, lakini wewe unakaa kama Mfarisayo, wewe wa kwanza kukemea wale mambo ambao watu wanafanya. Ni wewe wa kwanza tu kuona kwamba unamwabudu Mungu kwa midomo tu, lakini moyo wako uko mbali sana. Wewe wajifanya kwamba unapokea Ekaristi, wewe ni mwema katika ndoa, wewe ni mwema katika familia, lakini kumbe ni bure tu. Ni kwamba yale yote ambayo unayafanya ni ya kuonyesha watu, kwa sababu kama tutafanya hivyo basi tunaenda ile hatua ya pili ambayo alikuwa anasema kwamba mambo ya nje haitaweza kutusaidia, mambo ya nje hawataweza kutusaidia, lakini ya ndani itaweza kutusaidia. Na kama tunajua hivyo basi, ndiposa anasema kwamba yale ambayo yanatoka kwa nje haiwezi kumdhuru mtu, lakini wakati ambayo inamuingia ndani mwake ndio yale mambo mabaya yanatoka. Mara nyingi watu vile wanavyoongea kwa nje ama vile watu wanavyosema kule, hiyo haikuangi na shida, haina shida hayo. Yale ambayo yako na shida ni jinsi wewe unavyopokea hayo maneno na vile unavyoyaweka katika moyo wako. Watu wanaweza kusema, watu wanaweza kuambia mambo mengi, lakini ukikosa kuyachukulia katika hali nyingine ama ukikosa kuichukulia katika hali ya kwamba walikudhuru, hayo maneno yao ama hizo vitu ambavyo wanazifanya asitaweza kukudhuru. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anasema kwamba ndani ya mioyo yetu ndiyo yale matendo yetu yanatoka pale. Ukiwa mwema, matendo yako yatakuwa mema. Ukiweka moyoni mwako matendo mabaya ama mawazo mabaya, hapo hivyo hivyo hata matendo yako yatakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo ndani ya mioyo yetu ndio hayo hayo ulimi utaweza kuiba kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, ndio labda iseme maneno mabaya ama mazuri. Moyoni mwako ukiweka mambo mazuri utakuwa mtu mwema. Moyoni mwako ukiweka mambo mabaya, matendo yako yatakuwa mabaya. Hebu jiulize, ni mambo magani ama ni mambo yepi umeyaweka ndani ya moyo wako? Ni vitu gani ambavyo unaviwazia katika moyoni mwako ama umezitunza katika moyo wako? Ukiweka mazuri, hivyo hivyo utakuwa mwema. Ukiweka mabaya, hivyo hivyo utakuwa mabaya.
Ukiwekea familia yako mambo mazuri na ukuta ya kwamba kile ambacho kiko ndani ya moyo wako kuhusu familia yako ni chema, hivyo hivyo hata familia yako itakuwa nzuri. Ukiweka vibaya mambo mabaya katika moyo wako kuhusu ndoa yako, hivyo hivyo yale ambayo yatakuwa pale hayatakuwa ya kujenga, itakuwa ya kuharibu. Ndugu zangu, tuchukue hii changamoto ambayo tumepatiwa, kwa sababu tunakumbushwa katika somo letu la pili ya kwamba chochote chema kinatoka kwa Mungu. Kutenda yaliyo mema na hivyo kujifunza yale mema, hayo yote yanatoka kwa Mungu. Kile chochote chema tuko nacho sio kwa nguvu zetu. Unaweza kuwa na familia nzuri, sio nguvu zako. Unaweza kuwa na watoto wema, sio wako, hawa ni neema kutoka kwa Mungu. Kazi nzuri, unaweza kuwa na mali na pesa, unaweza kuwa na afya njema, hayo yote mema yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tukiweka yale mema na tukimchukua Mungu katika maisha yetu, basi tutaweza kuwa watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Ndugu zangu, kuna mengi ambayo Mungu ametuita tuweze kuyatekeleza katika ulimwengu huu. Tumuombe atujalie neema zake ili tuweze kutenda, lakini sio kusikia tu. Usikilize kila mara, lakini kila chochote ambacho unakisikia vile vile ukiweka kwa katika hali ya matendo, ndiposa matendo yako yaandamane na yale yaliyomo ndani ya moyo wako, ndio mazuri waweze kudhihirika, lakini sio mabaya, kwa sababu hatujaumbwa kwa ajili ya mabaya, tumeumbwa kwa ajili ya mema. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba mama, tunakushukuru kwa neema nyingi ambazo umetujalia. Tunaomba baraka zako ili tuweze kuwa watendaji wa neno, lakini sio wasikilizaji. Tuongoze ili mazuri yatoke ndani ya mioyo yetu yadhihirike katika matendo. Natuomba hayo kwa ajili ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ndio wote tuweze kukua katika Living Word Homilies Group. Asante.
Ee Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Atakayekaa katika hema lako? Ee Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Atakayekaa katika hema lako?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu, atendaye kilicho haki, asemaye ukweli kutoka